Beti Dominic Sebangu, natokea mtaa wa Kanisani hapa Sogowani.
Ndio. Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa aliyonitendea.
Aha.
Mimi nimekuja kuanza hapa ibada ya Jumapili iliyopita.
Iliyopita.
Jumanne sikuweza kuja, lakini kijana wangu alikuja.
Aha.
Na jana pia alikuja.
Aha.
Lakini jambo kubwa kabisa ambalo naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu wangu ni kwamba mwanangu alikuwa anatafuta kazi siku nyingi.
Yuko wapi huyo sasa? Yaani yeye ana mdomo au amepigwa?
Nilimwacha nyumbani, lakini sasa hivi nimeangalia hapa nimemwona amekuja.
Aje. Asipotaka kuja tumailisha. Makofi kwa Yesu. Ndio huyu. Basi endelea na mwenyewe ataongea. Vipi ndugu yangu, umeona? Endelea, endelea.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wangu wa mbinguni, amenitendea mambo makubwa sana, kwa sababu kila siku nilikuwa nasikitika sana nikimwangalia kijana wangu amesoma lakini anazunguka. Lakini Mungu alivyo mkuu, mwanangu amekuja Jumanne, mimi nimekuja Jumapili. Jana uliniambia utafanikiwa na atafanikiwa mtoto wako.
Ulipokuja ofisini nilikwambia nini? Nikamwambia mwambie aje.
Ukaniambia mwambie aje, na mtoto akaja, ukamuombea. Juzi jioni tukapigiwa simu, anahitajika kazini. Akamwambia jamani, sawa, nahitaji kuja, napenda kazi lakini sina nini?
Nauli.
Sina nauli, sasa hivi tuko kipindi kigumu. Akaambia hivi, mimi nauli na kutumia. Jana amemtumia nauli.
Makofi tena kwa Yesu. Aha.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kweli. Mwenyewe huyo hapa labda ataongezea kama ni mwenyewe anao mengine. Mimi namshukuru sana Bwana.
Haya, karibu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dominic Hango. Huyu ni mama yangu mzazi. Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa sababu ilikuwa kama ndoto.
Aha.
Ni kweli mama anayosema nimesoma na amenigharamikia sana toka sekondari, advance mpaka chuo kikuu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Jumanne nilikata shauri nikaamua nije kutokana na habari nzuri ambazo mamangu aliniambia.
Tulikutana njiani unataka kurudi.
Nilikuwa nataka kurudi kwa kweli. Kumekuwa na nguvu nyingine ambayo inakuwa inanizuia sana. Nikifika hapo kwenye matembele hapo nasema hapana. Yaani kweli na elimu yangu nikakaa nianze kusikiliza maneno tu hivi, maneno tu hivi, hapana, hapana. Lakini najua kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mkubwa. Kila mtu ni mdogo kwa Mwenyezi Mungu. Na ukimuomba Mwenyezi Mungu naamini unafanikiwa.
Aha.
Na mimi nimekuwa shuhuda wa hilo. Nimepigiwa simu juzi na HR akaniambia, Dominic, tulikuwa tunakutafuta sana, uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Akaniambia nakuhitaji kazini Jumatatu uanze kazi. Nikamwambia hamna neno, mimi nitafika huko kazini, lakini nahitaji kujua kwamba je, kweli mko tayari au ni vipi? Baada ya muda kidogo akanipigia boss mwenyewe kabisa, ni Muhindi.
Aha.
Akaniambia, Dominic, chap chap, mimi tuma nauli wewe Jumatatu njoo.
Makofi hayatoshi hayo. Piga Yesu makofi. Aha, Dominic. Aha, endelea.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Jumatatu kesho itakuwa niwe kazini, lakini nimeweza kumpigia simu nikamwambia hapana, nahitaji niende kanisani niweze kutoa shukrani zangu. Akaniambia hamna neno, mimi lakini nakuhitaji Jumatatu uweze kufika nikukabidhi ofisi, maana na safari ya kwenda India. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kazi gani hiyo bwana Dominic?
Nimepata kazi ya nani ya insurance and social protection katika kiwanda kimoja Tanga.
Oh.
Kwa hiyo nitaenda kuwa manager mambo ya insurance.
Tumpe Yesu makofi. Unakumbuka ulipokuja ofisini nilikwambia nini?
Ndio nakumbuka.
Nilikwambia yani ina maana unakosaje kazi wewe? Kuna kitu kimekufunika, ila tukaomba.
Ndio.
Sasa unamwahidi nini Mungu? Hauwezi ukatoka hapa bure. Sema kitu.
Mimi naahidi kwa sababu sisi binadamu unapokuwa na furaha unaweza kuongea maneno mengine akawa umezidi, unasema una exaggerate mambo.
Yakawa sio.
Mimi kwa kweli namwahidi Mwenyezi Mungu kwamba sitomwacha.
Umwache.
Kwa mambo aliyonitendea sitomwacha Mwenyezi Mungu.
Na mchungaji unaniahidi nini?
Na mchungaji, na kuahidi mambo makubwa kwa sababu huu ni mwanzo. Nafikiri nitafanya mambo mengi makubwa. Na mama yangu pia amenipigania sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Haya, sogea hapo, nitakuombea. Sogea hapo kwa mama.